Inapokuwa na mapokezi ya heshima, heshima hizo ziende kwa chama chetu. Nje ya chama sote hatuna maana yoyote, huo ndio ukweli. Sasa nimekuja hapa kwa ziara fupi sana ya siku moja, kwa maana ya kesho, na nguvu na uwezo wetu unategemea umoja wetu, unategemea fikra za kimaendeleo na za kimapinduzi zinazotengenezwa ndani ya chama chetu, lakini zaidi unategemea kuwajibika kwetu ili tukubalike kwa umma. Ujumbe ninaoutoa leo tarehe 17 Desemba kwa vyama vya upinzani, nataka jimbo la Iringa mjini lirudi CCM pamoja na manispaa yake, kwa sababu Iringa kwa ujumla hata kabla haijawa Njombe kugawanyika ni kati ya mikoa ambayo imekuwa ngome ya chama chetu. Sitanii, tathmini ziko bayana na hatutarajii kwamba kutakuwa na makosa tena ya kujikanyaga na kugawanyika. Kwa hiyo wajiandae kwa kweli kutukabidhi jimbo baada ya kuwashinda kwenye uchaguzi, kwa sababu najua chama hiki ili tuweze kushinda lazima tuwe wamoja, na sumu ya umoja wetu ni ugomvi wa vyeo, mitandao, makundi, nimesoma naye, dini yangu, wa kwetu. Sasa vitu vingine hivyo vingine vya kudhalilisha wakati mwingine tusivifanye. Kama tunataka kumpa heshima rais wetu na mwenyekiti wetu ambaye kwa ujumla chama chetu amekipamba na amekirudisha katika hadhi ya kuasisiwa kwake, tufuate kanuni na taratibu na katiba. Hii habari ya watu wanapita wanakutana na viongozi na wapiga kura na mnawaona, hamuwaonyi. Mtu anafanya kampeni hata kama sio za waziwazi, lakini unaona kabisa mpangilio wa shughuli zake una harufu ya kampeni, mwiteni kwenye kamati ya siasa. Mtu yuko anagawa huduma huko, anagawa vitu huko, vitu vyote vipite kwenye kamati ya siasa. Akiwa na trekta alilete kwenye kamati ya siasa. Akiwa na vitambaa anataka wakina mama wapendeze, alete kwenye kamati ya siasa. Na asigawe yeye, kwa sababu kamati ya siasa si ipo, ikagawe. Sisi hatuzuii wanachama wetu kutusaidia, watoe misaada. Chama hiki kitaendeshwaje bila misaada? Lakini misaada isiwe na harufu ya kampeni za uchaguzi.